Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake kwamba tumepata nafasi ya kuendelea na vipindi vyetu na tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu. Habari za Yesu. Mwanzo wa somo nilieleza kwamba tuna mambo yasiyopungua 10 ya kujifunza na mpaka sasa hivi tumejifunza jambo moja, tumeangalia tu jina la Yesu. Na sasa tutakwenda kuangalia Yesu kama njia, kweli na uzima. Njia, kweli na uzima. Tutakuwa tukijadili hapo tuone mambo gani ya msingi ambayo tunaweza kujifunza. Na aya hii na maneno haya yanaandikwa katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 14. Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya 6 ndio tunaandikiwa mambo hayo. Kabla hatujasoma na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako kubwa. Asante kwa uwezo wako wa pekee na neema yako imesimama pamoja nasi. Umetuvusha katika vipindi mbalimbali vya maisha na sasa tunauelekea mwisho wa mwaka. Tunayo imani ya kwamba uweza wako na nguvu yako ni vya ajabu. Mamlaka yako ni ya pekee. Wastahili heshima, wastahili sifa, wastahili utukufu wewe Bwana. Tunapoendelea na somo hili tunaomba Roho wako Mtakatifu atufundishe na kutuelekeza. Mtazame ndugu huyu anayesikiliza masomo haya. Achilia baraka na neema kwake, uzima ukawepo ndani yake, na maneno anayojifunza kutoka kwako yakampe uhai na uzima, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia kwamba tutasoma katika Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya 6. Kabla sijasoma, nitoe shukrani kwa wale ambao walishiriki maombi ya siku 24, tarehe 24 tuliyamaliza. Kwa sababu ya kuwa na majukumu mengi na vitu vingi vya kufanya sikuweza kutoa shukrani, lakini kwa wale walioshiriki tunawashukuru na Mungu asimame pamoja nawe. Tunza huo mwongozo ili uweze kufuatilia katika mwaka namna Mungu anavyokuinua na kukukuza, na isiwe siku hizi 24, wakati wowote ukisikia kuomba, kwa sababu mwongozo unao, ombea jambo fulani mahususi. Kwa yule ambaye hajapata mwongozo, unaweza kutuomba huo mwongozo tukakutumia kwa njia ya simu. Unaweza kuweka hizo siku 24 za kuomba wakati wowote kadri unavyopenda mwenyewe na kadri unavyoona kwamba kuna uhuru kwenye ratiba yako. Unaweza kuanza kuomba majira yoyote. Sio lazima uwe uliomba kwenye zile siku 24 tulizozitenga. Inategemeana na namna ambavyo tuliweza kukufikia. Kama hatukukufikia, Mungu ni mwingi wa neema, anaweza kukusikia katika kipindi utakachotenga mwenyewe kuomba. Yohana sura ya 14 aya ya 6 tunaandikiwa maneno haya. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Anatueleza vizuri hapa, anatuchambulia yeye ni nani. Yani Yesu mwenyewe anatuhabarisha juu ya yeye mwenyewe, anatupa taarifa juu ya yeye mwenyewe, anatuambia habari hii kwamba yeye ni njia. Anasema mimi ndimi njia, alafu jambo la pili na kweli, jambo la tatu na uzima. Haya mambo matatu ni yeye. Ana huo mgawanyiko ndani. Kwa hiyo tunamuona kama Yesu, lakini Yesu ni njia na kweli na uzima. Tutaanza kulijadili hili jambo la kwanza, njia, na baadaye tutakwenda kwenye jambo la pili, kweli, na baadaye tutamalizia uzima. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, ila kwa njia ya mimi. Sasa kuna mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyatambua kama kanisa, tunapaswa kuyatambua kama Wakristo. Anaposema mimi ndimi njia, maana yake anatuambia yeye ndiye namna tunayoweza kuendea mambo katika maisha haya. Jambo mojawapo, hatutamfikia Mungu mbinguni bila kumtambua Yesu Kristo, kwa sababu ndiye amejifunua hivyo kwetu kama mwanadamu kwa kuzaliwa, kwa kuhudumu kwa miaka aliyohudumu katika ulimwengu na kutuonyesha namna tunavyopaswa kuishi tukiwa hapa ulimwenguni, na baadaye kupanda msalabani, kusulubiwa, na kifo chake kikatuletea ushindi na uzima. Tunapoitazama njia, tunazo njia nyingi tunaziendea na ili kufanikisha mambo. Tuna namna nyingi katika ulimwengu huu tumejiwekea njia, nikipita hii nitafanikisha, nikipita hii nitafanikisha. Na mara nyingi njia hizi zimetupeleka upotevuni, zimetupeleka kwenye anguko. Lakini Mungu anatuhurumia kwa neema yake, Anatupa Yesu Kristo ambaye ndani yake ni njia, ili tupite kwenye njia ambayo itatufikisha kwa Baba, itatufikisha mahali pa mafanikio, itatufikisha mahali pa raha, itatufikisha mahali pa pumziko, itatufikisha mahali ambapo tuna tumaini, tuna uzima, tuna amani. Biblia katika Mithali inasema kwamba iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo ziko katika ulimwengu huu za kufanya mambo, za kufanikisha vitu, ambazo mwisho wa siku zinatuletelea mauti, zinatuletelea hali mbaya kwenye maisha. Lakini Mungu anatupa Yesu Kristo kama njia ili kutuleta uzimani, ili kutuleta mahali pa raha, ili kutusogeza karibu na yeye. Sasa lazima uwe makini ni njia zipi unaziendea kwenye maisha yako, unapita njia za namna gani. Katika njia hizo unazopita zinakuleta uzimani au zinakuleta mahali pa anguko. Lazima uwe makini sana ili Mungu akusaidie uweze kupita katika njia ambayo inakuletelea uzimani, na njia hii ni Yesu Kristo. Kama haujashikamana na Yesu Kristo, maana yake unatembea kwenye njia ambayo mwisho wa siku itakuleta katika hali ya anguko, itakuleta katika hali ya kupotea, itakuleta katika hali ambayo ina majuto na machozi. Tunapotazama mwenendo wa vitu vingi kwenye maisha yetu, unaona kabisa huyu mtu anaanza hili jambo kwa njia hii, atafika tu mahali ataanguka, atafika mahali atapotea. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana kuangalia ni njia ipi ambayo unaipitia kwenye maisha yako ili kufanikisha hayo mambo. Kama njia hiyo inaonekana njema sana sasa, alafu ukajikuta baadaye umeingia kwenye anguko, umeingia mahali ambapo pana mkwamo, mauti inakukuta, vitu vinapotea. Unataka kufanikisha maisha yako kwa kuwafuata waganga wa kienyeji, unaona hiyo ndio njia pekee itakufikisha. Unajiunga na makundi ya Freemason, unajiunga na makundi ya uchawi, unajiunga na makundi ambayo yanatumia madawa ya kulevya. Njia hizo zote hazitakuleta mahali pa tumaini wala mahali pa raha. Unajiunga na makundi ya walevi, unajiunga na makundi ya wasengenyaji. Njia hizi zote zitakupeleka upotevuni, zitakupeleka kwenye anguko, maisha yako yatakuwa ni ya hasara. Unataka kujitafutia mali kwa njia za udanganyifu, mali yote itapeperushwa, mali yote haitaonekana. Kwa hiyo lazima uwe makini sana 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 kuangalia njia ipi unaiendea kwenye maisha yako. Mchague Yesu Kristo awe njia yako. Anasema mimi ndimi njia, mimi ndimi njia. Hapa tunaweza kupata raha, hapa tunaweza kupata raha. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yeye peke yake ndio anaweza kutufikisha kwa Mungu wetu aliyotuumba. Yeye peke yake ndio anaweza kutufikisha mahali ambapo tunaishi maisha ya mafanikio. Njia yake ni njia ya kuaminika, njia yake ni njia ituletayo uzimani na sio kutupeleka katika mauti. Kwa hiyo nikusihi sana ndugu yangu, moyoni mwako fanya maamuzi ya kufuata njia hii, umpokee Yesu awe njia kwako. Achana na njia za ulimwengu huu ambazo hutupeleka upotevuni. Kweli kwa haraka ukizitazama zinaonekana ni njia za mafanikio, kwa haraka ukizitazama zinaonekana ni njia za ushindi, kwa haraka ukizitazama unaona ni njia ambazo zitakuleta mahali pazuri, lakini mwisho wa njia hizo ni njia za mauti, ni njia za mauti. Kwa hiyo kabla hujaamua kuiendea njia yoyote, lazima uwe uko ndani ya njia ya Yesu Kristo ili akuongoze katika njia iliyo njema. Mungu ni mwaminifu na uweza wake ni wa pekee. Tupate nafasi ya kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa umeanza nasi somo hili. Neema yako ni neema ya pekee sana, uweza wako ni wa pekee sana. Ninakuomba Bwana Yesu, tusaidie kuifuata njia yako, maana unajitambulisha kwetu na unatuhabarisha ya kwamba wewe ni njia, wewe ni njia, tena wewe ni kweli na uzima. Tusaidie Bwana Yesu tuifuate njia hii ili tuingie uzimani, ili tufike kwa Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Saidia roho zetu na mioyo yetu iwe miepesi kuifuata njia hii, kuifuata njia hii, ili tuweze kuenenda katika neema na baraka ambazo umeziachilia kwetu, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, wajulishe wale uliokuwa ukiwatumia jumbe hizi kwamba tunaendelea na masomo haya, na Mungu akubariki.